Vipi? Poa, mzima wewe lakini? Sasa jana umenipa mapenzi matamu kweli mpaka nimeenjoy yani. Kwa hiyo sasa uko wapi? Sasa mama, huwezi kivipi yani? Mimi nataka uje bwana. Njoo basi. Huwezi kivipi bwana? Kwa hiyo leo huwezi kutokea.
Kijana.
Wewe asubuhi kwa nakupigia sasa hivi, nakupigia sasa hivi, nakupigia sasa hivi.
Bwana kijana, gonga tano kwanza kwa Yesu.
Kwa Yesu kivipi bwana? Nimekuta naongea na demu wangu hapo unaanza kunivurugia na nyinyi siku vipi?
Kijana, unajua sasa hivi mambo yanaenda, mambo yanaenda na Yesu.
Gani hayo sasa unasema wewe?
Ngoja nikae kwanza tuongee.
Kama Yesu Yesu.
Bwana kijana, nimekusikia hapo ukiongelea mambo ya demu anakataa kuja geto.
Na umeshaanza mambo yako. Nimemlala jana ila sema tu leo amegoma, yani amenipa mapenzi matamu sana. Na wewe nini sasa na Yesu na mapenzi wapi na wapi sasa?
Sasa nitakiwa unaomba ili aje. Unaomba ni kwa Yesu.
Yaani naomba kwa Yesu, yani nielekeze vizuri nikuelewe, namuombeje yani Yesu wakati mimi mwanamke najua kabisa ni yule pale nampigia na namuona Yesu simuoni, nitamuombeje?
Sikiza kijana, yaani hapa unatakiwa uwe unafanya yale maombi binafsi, yani wewe unamwomba Mungu wako
Umenipa akili kubwa sana yani.
sana, na hilo ukifuata ni jambo zuri sana. Umeona? Yaani kijana, leo leo ukimwomba Mungu wako lazima demu aje geto.
Halo. Ndio. Kwani mchungaji wa wapi kwani wewe?
Mimi nimetokea Mtwara. Kanisa langu lipo hapo juu, nimefungua kanisa hapo.
Una muda gani kwanza? Maana nakuona mgeni mgeni.
Mimi hapo na miezi 3.
Una miezi mitatu.
Sasa kijana,
Ndio.
sasa kesho ufike kanisani kwangu, umeona?
Pana umbali gani kutoka mazingira haya?
Sio mbali sana kijana.
Ndio.
Kwa hiyo ukifika jitahidi ufike na nini?
Ndio.
Na sadaka.
Aha.
Ukitoa sadaka mambo yote ni uhakika, na mambo yote unayoyataka lazima utafanikiwa. Umesikia kijana?
Ndio.
Kwa hiyo jitahidi kesho ufike na sadaka, au kama unayo hapo unaweza ukatoa pia, ili kesho usihangaike zaidi. Ukifika na kutambua moja kwa moja, nimeshakuandika kwenye listi ya kumbukumbu ya kitabu changu pale.
Kwani sadaka shilingi ngapi?
Mungu anapenda majitoleo, wale watu wanaotoa kwa moyo. Anapenda utoe kikubwa kuanzia 10,000 na kuendelea.
Mbona hela kubwa sana hivi?
Mungu anapenda wale watu wanaotoa kwa moyo.
Ila sio mbaya. Ngoja kwanza. Aisee. Hapa na 10,000 sawa. Jishikize kwanza na 5,000, alafu nyingine nani, alafu na mimi nijishikize nayo hii kwa siku ya leo.
Sasa bwana mkubwa, sadaka yako imepokelewa na Bwana.
Au
Lakini kama nilivyokuambia, Mungu anapenda wale watu wanaotoa kwa moyo zaidi. Unamchambuliaje Mungu sadaka?
Kwa nataka nikupe tena na hii.
Ni vizuri zaidi na itapendeza na itapokelewa sadaka yako vizuri sana.
Aisee, kwa ai la la la. Sababu nimesema Mungu anaweza kunisaidia. Chukua na hii.
Sawa kijana, Mungu amepokea sadaka yako, lakini huna nyingine hapo?
Yaani hapa mimi sina hata buku. Yaani hapa sasa nipo over mifukoni humu ndugu yangu.
Hilo usiwaze. Hata yeye kwa hichi kidogo ulichomtolea Mungu amekipokea.
Ndio.
Sasa muone, ngoja mimi niendelee kuinjilisha sehemu nyingine. Haya, sawa, tutaonana.
Hamna shida hiyo. Aisee, mchungaji mwenyewe anaita muhuni kama sio nimepigwa hapa. Ananiambia niende kanisani kwake. Yesu atanisaidia. Atanisaidia Yesu. Aisee. Mwaka huu aisee hata Mungu wachungaji hatari. Yaani mchungaji. Eti mchungaji nipe tano.
Sasa muone, ngoja mimi niendelee kuinjilisha sehemu nyingine.